Mkurugenzi wa Geita TV Online Joachim Rusana amehakikisha watazamaji wa chaneli hiyo kutarajia kupata habari, matukio na vipindi motomoto kuanzia mwanzoni mwa mwezi huu Aprili na kuendelea. Hayo amesema katika kikao na waandishi wa habari wa chaneli hiyo kilichofanyika katika ukumbi wa Gambo Palace Hoteli uliopo Geita mjini.
Kikao hiki cha kwanza tunachokaa leo tarehe 31 mwezi wa 3 ni kikao cha mpango kazi. Mpango kazi wenyewe ni kwamba tunahitaji sasa kwa nguvu mpya, Geita TV tena ikiwa na wadau wenye nguvu, inyanyuke. Inyanyuke. Lakini akina nani wataibeba? Ni nyinyi ambao leo mko hapa. Na nadhani nimekuja kwa ajili ya kuweka majukumu makubwa mikononi mwenu kwa ajili ya kuipeleka mbele Geita TV.
Katika kikao hicho, mkurugenzi wa channel hiyo Geita TV Online ametumia nafasi hiyo kuchagua mkurugenzi wa vipindi, mhariri mkuu, na zoezi hilo limekwenda sambamba na utoaji wa vitendea kazi. Aidha, baadhi ya waandishi wa channel hiyo walikuwa na haya.
Fanya kazi kwa kutumia nguvu, uwezo na juhudi tulizo nazo sisi. Nafikiri kwa sababu tuko kwenye kikao, nafikiri ni sehemu ambayo tunaweza tukamuomba mkurugenzi akaangalia namna, kwa sababu huko tuliko sawa, zipo changamoto zingine zinatuzunguka pia mbali na hizi za sawa.
Lakini pia changamoto nyingine ambayo nimekwambia, kwa mfano lile eneo langu mimi, kuna habari ambazo naweza nikawa nazitengeneza, nazileta ambazo takuwa mimi nimeziona, lakini pia kuna wanaoongoza vipindi, wanaokagua story wataona. Kuna story ambazo mimi naweza nikazitengeneza, lakini nikiwa najua kwamba hii habari nimeipata kwa njia gani au kwa mazingira gani na kwa nini nimeamua nifanye hivi. Nadhani haya ni mambo ambayo hizi wilaya zinatofautiana na changamoto ziko tofauti tofauti. Au kwa vile tunadanganya.
Usisahau kusubscribe, like na comment.